Maspana mwanangu, huyu mama yako kuna kipindi inabidi umzoee.
Baba. Ni kweli mzee wangu.
Umeelewa mwanangu? Kwa sababu wewe ndio muhusika. Kwa hiyo basi wala usiwe na hasira, usimkasirikie mama yako. Pia mwambie mkoo wetu umeongea na sisi, hata mama pia ameelewa ulichotuambia. Maspana, vuta subira, vuta subira mke wangu, wala usiwe na pressure.
Maspana,
Naam mama.
kamwambie ndio kwanza nimeanza. Ligi bado inaendelea.
Na mwanae lelo nagombana eti kisa mwanae bibi anataka mjukuu.
Asante baba.
Leo nakuona mapema sana umekuja hapa. Kuna jambo nenda kunieleza.
Sio jambo tu. Yaani uje wangu kufika hapa mapema nina shida dadangu. Tena tatizo hili ni kubwa. Unajua toka umeondoka pale nyumbani, yaani moyo nimekuwa sina amani. Yaani nimekuwa sina amani kabisa. Na hii yote chanzo ni mama. Unajua mwanzoni kabisa ugomvi na mama mimi nilikuwa kupata nini? Mwanamke. Sasa hivi mwanamke nimepata. Si ndio? Kwenye hilo wewe dadangu wewe ni shahidi. Lakini sasa mama akabadilika, akawa na mambo mengi. Yaani unamjua mwenyewe mama. Yaani mara kaeka hivi, mara akafanya hivi. Yaani mambo yamekuwa mengi. Kiasi kwamba sasa mpaka mwenyewe navurugika akili. Mwanzo kama tatizo lilikuwa ni mwanamke, sasa hivi mama ana force apate mjukuu. Na mwenyewe kama unavyojua, swala la mtoto dadangu ni jambo la kwa nini na subira. Ikifika wakati wake atapatikana. Sasa hapo ndo mama anaponichanganya. Sasa kwa nini sijui nifanyeje?
Cha kwanza, pole sana kakaangu. Alafu mama yule ana matatizo sana. Tena sana tu. Alafu baba yupo anashindwa kuingilia kati katika hili swala. Ila mimi ninawaza kakaangu,
Wazo gani tena dadangu?
hili swala tumfikishie shangazi, kwa sababu shangazi ndugu yake na baba wataweza kukaa chini kulizungumza hili jambo. Au unaonaje?
Kiukweli kwenye dadangu hapa nakuunga mkono. Umenipa wazo zuri. Ngoja nifanye utaratibu wa kufanya na shangazi, alafu nikamuelezee mwanzo mwisho.
Hata mimi ninaona hivyo itakuwa sawa.
Asante sana dadangu kwa ushauri wako.
Usimfiche kila kitu shangazi, mwambie kila kitu, yaani kuwa muwazi kwake.
Kiukweli dadangu, kwa jinsi ninavyopata tabu, siacha hata kitu hichi. Yaani tena nimueleze yote kabisa. Alafu shangazi mimi na mimi akikaa na baba na mama wakikaa watu wazima watupu, nitakuwa na amani.
Kibibi! Kibibi! We kibibi wewe! Kwa hiyo naita muda wote unisikie au dharau? Kwa hiyo ulikuwa unanihesabia, si ndio? Nakuuliza ulikuwa unanihesabia sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio itike. Unanilipa mimi wewe?
Hapana.
Nakuuliza unanilipa?
Mimi mama nilienda tu kufuata vyombo.
Ulienda tu kufuata vyombo, si ndio? Kwa hiyo unatafuta sababu na kisingizio, si ndio?
Hapana.
Nakuuliza unatafuta sababu na kisingizio. Hivyo binti ukoje wewe? Eh? Hivyo mbona hujielewi wewe? Umeokotwa?
Mama samahani.
Mama samahani. Alafu kimbilio lako kubwa. Mama samahani. Hiyo samahani umefanya kama ndo silaha kwako, si ndio? Nakuuliza ndo umefanya silaha kwako.
Hapana.
Sasa naomba unisikize binti.
Hapana.
Nilikuwa nakuangalia tu muda wote. Hitaji langu mimi umndani ni mtoto. Umenielewa? Nakuuliza umenielewa? Hivi wewe ni mgumba, tasa au nini?
Lakini mama, Kupata mtoto wa mpango wa Mungu.
Lakini nini? Oh, pata mtoto mipango ya Mungu, si ndio? Kwa hapo Mungu mnamsingizia tu. Mbona mambo mengine hamumtaji Mungu? Eh? Nakuuliza, mbona mambo mengine hamumtaji Mungu? Alafu wewe
Mke wangu, nini shida? Eh? Mbona matatizo hayaishi humu ndani?
muulize wa kibiriti ngoma yako.
Sasa huyu ana matatizo gani?
Hana shida. Nisikize nikwambie mume wangu. Maneno yatakapoisha kwenye kinywa changu mimi ni huyu kuniletea mtoto mundani. Na si vinginevyo. Ana muda gani mpaka sasa hivi?
Mke wangu.
Hata kutema mate tu kwa bahati mbaya kusikia kichefuchefu sijaona.
Hebu nisikize mke wangu. Haya mambo apeleke. Nimechoka sasa. Huyu mtoto hana shida yoyote. Kibibi.
Ana shida yote huyo?
Kibibi mwanangu. Nenda ndani.
Ha?
Sawa.
Nenda, lakini message sent na ujumbe ndio huo. Yaani hapo ni mpaka vitendo.
Sasa nikwambie kitu mke wangu. Wewe si muongaji mzuri. Unapita pe. Sasa umeona hivi vyombo hivi? Endelea kuongea na vyombo kama wewe ni muongaji kweli. Ongea na masufuria.
Sasa ndio mnaona mmenikomoa. Sasa kwa taarifa yenu hamjanikomoa. Yaani nitaongea asubuhi, mchana mpaka usiku. Mdomo wangu mimi huu sijalipia luku na wala sijafungwa speed governor. Mpo. Nitaongea vile ninavyojisikia mimi, hakuna wa kunizuia.
Kibibi. Kibibi mke wangu. Kibibi mke wangu, nini tena jamani?
Yangu. Mimi kwa kweli nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani kwa kweli nimechoka mume wangu.
Kibibi, kuna nini tena jamani mke wangu? Mbona kila siku mara hivi mara hivi? Kuna shida gani tena mke wangu?
Kwani wewe hujui? Toka nimekuja humu ndani kila siku vituko haviishi, linatoka hili linaingia hili.
Nisikilize nikwambie kitu mke wangu, sawa? Unajua mimi mwenyewe binafsi naumia sana ndani ya moyo kukuona ukiwa katika hali kama hii. Alafu kama hivyo vitu ambavyo vilishatokea huko nyuma mke wangu, achana navyo. Haina haja kukaa kwanza kufikiria hapo vikaa vinakuumiza kiasi hichi. Eh? Mimi mwenyewe mamangu namjua sana. Yaani ni mtu wa maneno maneno. Kwa hiyo kama tatizo ni mama, mimi nitakaa na familia yangu, sio mama tu peke yake. Nitakaa na familia yangu, nitaongea nayo, haya mambo yataisha, sawa? Eh?
Wewe unaongea tu kwa sababu sio wewe. Yaani wewe ndio ungekuwa ndo mimi. Na imani ungejisikia vibaya kuliko mimi ninavyojisikia.
Hebu nisikilize basi, nisikilize Kibibi. Unajua ndoa ina mtihani mmoja mgumu sana. Sio, unanielewa eh? Na ndio maana ukipata kwenye taratibu za ndoa huwa wanaanza kutoa cheti, alafu ndoa ndio inafuata.
Hata kama ndoa gani kila siku hivi vituko tu haviishi, ndoa gani eh?
Alafu kingine sasa nataka nikukumbushe. Kwenye hii mitihani ambayo tunaopitia sisi, uko na mara sijui leo hii, kesho hii. Uko na mambo makelele kelele sijui mitihani imezidi. Eh? Ujue neema ipo karibuni mke wangu. Hii ndio kwenye shida na raha. Kwa hiyo unapotokea katika changamoto tatizo kama hili, tuvumiliane mke wangu. Sawa?
Hapana mme wangu, yaani unaongea mme wangu, unaongea lakini haufanyaji vitendo. Unaongea tu basi. Hamna unachofanya wewe, yaani wewe kazi yako kuongea na kumaliza tu. Ukiongea na mimi haufanyi chochote, unaishia hivyo hivyo.
Kibibi. Kibibi.
Yaani kiufupi, mme wangu, mimi naondoka.
Hapana kibibi.
Mimi nimekuja hapa mara wanaanza kuniongelea kuhusu mtoto kila siku, mtoto mtoto. Kwani Mungu si ndo anayepanga kwamba tupate au vipi?
Kibibi.
Unashindwa kuongea na mama yako eh? Shemeji yako kaja hapa kadondoka, sijui kajidondosha, naonekana sijui ni mimi. Jamani, mimi nifanyeje?
Kibibi, sawa, mimi nimekuelewa mpenzi wangu, sawa. Nakuahidi mke wangu. Nipo chini ya miguu yako. Nakuahidi hichi kitu hakitokaa kijirudie tena. Sawa? Nitaongea na mama yangu, nitaongea na familia yangu pia, sawa?
Basi sawa, naomba basi unilinde mi mkeo, maana mi naonekana kila siku mimi matatizo yote yanatokea sababu ni mimi. Naomba uwe upande wangu.
Sawa kibibi, mke wangu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo, sawa? Nisipokusikiliza yeye mama, nitamsikiliza nani tena mwingine jamani? Naomba tuende.
Maugomvi kwa ifamilia, dele tu kuzozana, yeah. Mama na mwanae lelo nagombana, eti kisa mwanae.
Mke wangu, unajua kwenye nyumba yetu hii ni mambo mengi yanapita sasa, alafu kila jambo linamzidi mwenzake, lakini naweza kusema haya yote haya tunaweza tukamlaumu mtoto wetu Maspana. Laiti kama angetusikiliza, angefanya kitu ambacho tunakihitaji, mimi naamini haya yote yasingejitokeza.
Mume wangu, tatizo nini unajua? Yaani mimi ninahofia Baba Mage kudondoka vile na kupoteza fahamu. Unajua naanza kuwa na mashaka. Kwa mara ya kwanza Mage anamuona ubinti alishtuka sana, na kingine imekuja kujirudia kwa Baba Mage. Kwa sababu gani? Baba Mage tulivyokuwa naye pale, mbona hakupata tatizo lolote? Lakini kwa nini alipotokea kibibi akapata mshtuko na kupoteza fahamu? Wewe kama kuna kitu hapo ndani yake mume wangu.
Kitu kinaweza kikawepo, mke wangu, na hii sasa ndio pale Waswahili wakasema ukistaajabu ya Musa yawezekana kabisa ukayaona ya Firauni. Sasa isije haya tunayaona yakawa ni mambo ya Firauni.
Kiukweli kwa sasa hivi naanza kumwonea huruma sana mwanangu Maspana. Nahisi kama mimi ndo nimemponza, kwa sababu bila mimi kumpa ili shinikizo la kuwa na mchumba, nahisi sijui kama yote angetokea. Yaani naanza kujilaumu kwa kweli.
Naweza nikasema ndio au hapana. Sasa hapa ndio pale ukiwaacha wahenga kuna vijana sasa hivi wana maneno yao, wanasema tumedandia mtumbwi wa kibwengo, au wakaongeza vijana kusema eti tumeingia chaka. Sasa isije na sisi kwa tumeingia chaka.
Alafu kingine nahisi kabisa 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 huyo mkwe wangu atakuwa na chembe chembe za kijini kabisa, sio mtu wa kawaida.
Ukifuatilia vizuri mkuu wetu, mimi kama na chembe chembe za kijini hivi.
Hata hii nyumba siku hizi naona nikilala kama nawezeka sana.
Ndio ni jambo.
Ah, mama, nilikuja muda umefika kwa kwenda sokoni.
Ah.
Kwa nilikuwa naomba ile hela.
Umefika muda mrefu?
Wala usiwaze. Nimekuja sasa hivi.
Ah, umefika sasa hivi? Sawa. Basi sawa. Natumaini maelekezo yote unayo.
Ya, nayo.
Umeelewa mke wangu?
Sielewi.
Kuna jambo na jambo limejificha. Sawa, inawezekana
Kwamba
au alikuwa muda mwingi Katika tulikuwa tunazungumza.
Kwani mkono kapitia wapi huko?
Nimesema kama mpita taa. Huko inawezekana mke wangu.
Hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani.